Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Executive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do.
We bwana.
Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Ai, masufuria ziko.
Hello my world people. This is Director J kama kawaida. Leo tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything. We really do appreciate. Kama si nyinyi enyewe tungekuwa mahali tuko. Guys, nimekuwa na issues kidogo na nimekuwa na vidonda kwa mdomo. Ukiniona nikiongea kama siko sawa utanielewa. Na wale wa maombi tafadhali ningewaomba mniweke mbele kwa maombi. Nimekuwa na issues na meno na pia vidonda za mdomo. I've been trying to visit as many dentist ama clinics sijui zinaitwaje, but sijui, I'm hoping nitakuwa best. Ukiniangalia niko maeneo different, maeneo ambayo I was here last time and vitu hazikuenda venye zilikuwa tunatarajia ama venye zinafaa kwenda, na nimealikwa tena, na ukialikwa lazima ufike. We are here to discuss 1 2 3 about family issues. So guys, stay tuned. Wacha nikaribishe ambaye amenikaribisha. Nianze na nani? Wacha nianze na wewe ndio tukija kama tuanze wapi? Sasa.
Poa.
Ah.
Eh, mambo.
Sasa si usalimiana mara kama 20 nishazoea mambo.
Poa sana.
Mara ya kwanza tuanze na wewe. Mimi naitwa Director J, sijui kama alikuwa ameshakuelezea kila kitu. I hope so ushamuelezea kila kitu.
Nishamuelezea, najua.
Obvious anajua. Yeah, so hebu nipe updates ni nini haswa ulikuwa unaniambia?
Bado hatuna, siwezi sema niko na update nzuri kama vile unaweza taka kusikia. But ni tangu hiyo time tukaongea hakuna any, hatuja move forward na hii story. Sijapata the answers that I'm looking for. Bado tu niko in the dark. Yaani mambo tu imezidi ku spiral yakiharibika. Lakini mi nimempigia, anakuja, akuja, ako on the way. I think pia ako pahali tu, ako almost.
Okay, imekuwa ni kama I think imepita kama siku mbili tatu hivi tangu nikuje hapa.
Siku tatu.
Na yeah, na umekuwa ukiniambia amekuwa akikataa kukuja. Ni nini imekuwa labda amekuwa na ile mang'aa alikuwa nayo pale kwa simu ama kwa simu?
Ameendelea tu na hiyo mang'aa kabisa. Mi personally tukiongea na tuelewani kabisa, hatusikizani. Nikijaribu hata tuongee hii story nione vile tunaendelea, amekataa. So my sister here amempigia.
Oh, yeye ndo ameongea na yeye.
Amempigia na ameongea na yeye, ameweza kumconvince tu ile out of ile respect, akasema Atakuja.
Atakuja.
So we just waiting for him, akikuja tujue ni nini, ni aje, ako na nini ya kusema. But mi kitu nataka sana, nataka kujua huyo mwanamke mwingine ni nani, na hata sababu yeye yuko ready kunielezea, not unless sasa akuja anielezee. Akinielezea ni sawa na nipe solution ni sawa, but kama ni vile tu tumekuwa tukienda, ajaonekana kama atanataka, nataka if I can just like wipe out that side of my memory na ni forget if we had any such an encounter na nisonge mbele, like ni forget. And me, I'm not willing to do that. Nataka tu Kujua kabisa ni nani huyu, ni watoto wa gani hawa, na ni ako wapi, alikuwa, sababu ni kama ni watoto wanaandika message, so huyo ni mtu alikuwa before me.
Yeah. Ni kweli.
Amekuwa akinidanganya all this while, akinidanganya danganya danganya, just by luck, unfortunately or fortunately, nikajua. So I want to know. Na mi akikuja hapa sana sana nataka through my sister, even through your intervention, if I can just get to know who that person is, then ndio nianze my closure.
Leo niongee na sister yako kidogo. Habari, sijajua jina yako. Unaweza niambia labda jina yako?
Naitwa Gloria.
Unauliza real kwani unaogopa kusema jina yako?
Sijaogopa.
Okay, ina shida.
Naitwa Gloria, mi ni sister yake na alikuja hapa akanielezea venye kulikuwa, lakini mimi sijaamini juu familia yake imekuwa vizuri.
Okay. Okay, let me ask you this. Ni your elder sister ama ni your small sister?
Huyu ndo mdogo, mi ni mkubwa wake.
Ni wewe ni mdogo wake.
Mm.
Okay. Wewe umewahi, okay, ulikuwa unajua hawa kama wanandoa, ulikuwa ushi labda watembelea kukaa na wao ama kama sister yako mkubwa? Ulikuwa unajua kitu inaendelea kwa marriage yao?
Nishai kuwatembelea, of course najua kwao, lakini mi kwangu wamekuwa ile ndoa mzuri. Si, mi kwangu sijaona shida yoyote.
Okay, wamekuwa sawa.
Sahii ndio nashtuka hii shida yote imetokea na imekuwa kwanza kubwa.
Okay, you as the sister, ni mkono ama mkondo gani umechukua after hizi vitu kutokea hivyo?
Mhm.
Umeinform wazazi nyumbani, maybe umefanya anything? Kwa sababu yeye anaweza kataa, unaona, maybe through vitu zake kivyake, lakini according to wewe, ni nini umefanya kama sister yake?
Mm. Mi nimejaribu kuongea na yeye, yeye hataki tuambie wazazi, kwa hivyo mi siwezi sema ni yeye ata decide kama atawaambia. Na ninangojea shemeji akuje tuongee, hatujaiongea na yeye kutoka yani vizuri vizuri uso kwa uso kutoka hii kesi ianze.
Hizi okay.
Mm.
Mbona hutaki wazazi wajue?
Si kwa ubaya na si ati hata si ati sitaki wajue, but for me I believe ni vizuri kwanza juu hata nikiwaambia sasa sijui nitawaambia nini. Nataka at least kwanza to get to the bottom of this on my own, and then ikifika ni pahali naweza waambia sasa nitawainform. Nimemwambia asiwaambie juu alikuwa anataka, lakini nikamwambia kwanza hold on kidogo, especially now after the today's meeting we can now call our parents na tuwaelezee briefly tu wajue vitu tu vile ziko.
Okay. So far so good, uliniambia kuna watoto uliacha huko. Unazungumza nao bado wako salama?
Watoto nimeongea na wao, wako sawa na house help wako sawa.
Okay. Ukiongea na yeye wakati ulikuwa unaniambia ako na mang'aa akikuongelesha. Ni nini yeye mwenyewe anataka? Anataka nini kutoka kwako? 'Cause wewe unataka ujue huyo ni nani na walijuana aje nini na nini nini. Yaani uongo ikue wazi, si ndio? Yeye anataka nini?
Yeye ana insist hakuna uongo.
Okay.
Yeah. Ana insist hakuna uongo, ana insist kuna misunderstanding, ana insist sijui mara nilisoma hiyo jina ilisomwa vibaya, mara it's like message kama hizo hazi exist ama hazikuwa zina exist, huyo ni mam, yani something that cannot be explained.
Hapo.
Na what he wants ni we forget. We forget kabisa, kama vile nimekuambia, we forget if we had any such experience, any such encounter, and move forward. Like ni if I can just stop asking and we move forward. Hivyo ndio anataka.
So yani sasa usipomuuliza huyo ni nani, alikuwa anataka nini na nini, atakuwa tu sawa, mrudiane muende poa. Hivyo ndo anataka.
Anaweza taka. I think hivyo to me, kwa maoni yangu, hajaniambia hivyo ndo anataka, but kwa maoni yangu from our interaction, hivyo ndio anataka. Anataka niachane hiyo na hii story, nisimuulize. Mi kwa mimi hiyo sioni kama ni sawa kabisa, na tena hata siwezi nikaikubali kwa sababu hiyo ni kama he wants me to leave him to cheat in peace.
Kweli.
Yaani I give him the peace
Of cheating.
of cheating. Wewe unaona kama hiyo inawezekana?
Hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Mi hiyo siwezi.
Itakuwa ngumu.
If the tables were turned, angekubali.
Ni kweli.
Kama ni mimi ninafanya vitu kama hizo, hawezi kubali, na angekuwa hata ananipeleka vibaya sana. Labda hata ningekuwa hospitali, ulijionea we mwenyewe.
Ni kweli.
Message yangu nikiambiwa good night vile alifanya. So I can't, because if there's another family involved, inamaanisha I'm living with someone that I don't know really well. I need to know now that part of him.
Okay, since umjue, since mwanze kukaa na yeye, hujai experience anything like this?
Ah, sijaifika hapo.
Not even once? Kwa hiyo maybe ushaipata simu weird, simu maybe anatoka nje anaongea, simu anarudi ananyamaza, maybe anakwambia that is business, anakwambia hivi, you know, a cheating person utamjua tu. Unaona, hujai kuwa na suspicious maybe? Okay, hujai suspect siku moja?
Hizo za masiku za kwanza tukipatana na hata tuki date date tena, hata ni vile nilikuwa pregnant na tukaanza kuishi pamoja, kulikuwa tu na one or two incidences, but mi zikaleta tu shida, lakini si ile shida mingi. Mi naona tu ni unajua mtu kama bado hajaoa ama ile mtu anajipresent kwako hajaoa, unajua hawezi kuwa ati wewe ndio alikuwa anangoja uanguke from heaven.
Kweli, kweli.
Lazima kuna one or two people wenye amekuwa na relationship na wao, maybe wenye ameongelesha, wenye amewapendeza ama wamempendeza.
Alijaribu.
And even if you get in a new relationship, lazima kukuwe na ile process mpaka hizo vitu zididimie na hao watu watoke in the picture. So mi ni tulikuwa tuna hizo tushida, interaction, altercations, pigana kidogo, na ninaziona ni kama vitu za kawaida hizo za ending the previous relationship so that you can move forward with the current one. So zileta tu shida kawaida tu na mi zikakuja zikaisha, but vile nikwambia the last 2 or 3 years sasa kumekuwa tu sawa. Then mi sijakuwa na ile kufuatilia sana kwa simu yake wala yeye sana kufuatilia sana. Si ati mtu anaficha simu, lakini napata saa zingine sijui password yake na mi siulizi. Kama niko tu na simu zangu mbili, mi natumia tu simu zangu, yeah, the same. And then, sorry kidogo, kama unaona hiyo ilikuwa inasemekana, message ilikuwa inasema usini block tena, si unaona alikuwa anajua kuficha mambo yake?
According to Kweli.
Yeah.
According to wewe vile ulikutana na sisi, do you think sisi tunafanya kitu mbaya ama ni kitu mzuri? According to wewe.
According to me mnafanya kitu mzuri.
Kwa nini?
Kwa sababu like mi singejua hii maneno, singeijua kama ni ukweli and I would continue living a lie.
But sasa but unajua wazungu wanasema okay, hii ni bitter truth, si ndio? But sometimes tunaambiwa heri tu usijue basi, ukae tu hivyo kwa hiyo giza. Kwa sababu saa ingine, okay, my people comment hapo wananiambia saa ingine wachana na married couple, wachana na watu wamekaa pamoja sana. Then mi nakwanga najiuliza enyewe maybe ni ukweli kwa sababu ya watoto. Kama saizi si uko hapa na watoto wako na huko. Unaona? But at the same time maybe saizi unaweza kaa na yeye ushtukie yeye anaenda nje. So unajua nyinyi mkitenda ile kitendo ya ndoa, si mmeoana? Obvious hamtumiangi vitu zingine. Ushtukie amekuletea ugonjwa. I think tunasaidia according to me.
Mi nimekwambia mnasaidia. One, mnasaidia watu kujua mambo wangejua vitu zimefichwa.
Kweli. Yeah.
Two, kama mtu anaishi maisha ya kudanganywa, at least anajua and then from there they know what to do and they move forward.
Yeah. Yeah. Kweli.
Yeah, for me that's it. Ingekuwa sitaki kujua, ningejidanganya ni convince hiyo contact ama hiyo message ni ya uongo na sitaki.
Sasa so far umemuita hapa ama umemuita hapa? Anajua niko hapa?
Ajui.
Ulimwambia? Hukumwambia?
Ajui. Vile mimi ni sister yangu alimpigia na akamconvince akuje.
Ah.
Na mimi ndio nikaconvince pia ukuje because hii kitu kama tu you are the reason why it started. Na ninaweza taka even as we move towards the conclusion ukue.
Thank you. Nikuwe pia ikiisha.
So yeye ajui, I don't know what his reaction will be ama vile atasema, but ajui.
Sasa. Kuna last time nilikwambia upitie kwa comment section. I hope umepitia ukaona vile watu wamekwambia.
Nimeona na niliona wanani support na mi na appreciate. Na naweza sema tu waendelee kuniombea ndio hii kitu ishe vizuri, familia yangu irudi vizuri and my mental state ikuwe vizuri, niweze kuwa na watoto wangu na hata nirudi kwa biashara zangu. Mi najua mi Nimekuwa tu na biashara zangu, lakini saa hii kuna vile zinaenda slow juu siwezi meet some of the commitments because of all that is happening around. Yeah.
Sorry, sorry.
Asante.
You as the sister, what do you think huyo mzee atafanya ukikuja? Okay, wewe umesema ndio umemuita, si ndio? Ni nini unataka kujua kutoka kwake? Akikuja hapa mbili tatu, labda unaweza tuguzia kabla afike, kwa anaweza fika na atufukuze. Na mjua ni mtu wa violence.
Mi nataka tu kujua ukweli. Atuambie ukweli nini inaendelea, kama kuna huyo mwanamke mwingine walianza, atuambie tu ukweli na niambie vizuri anataka nini na sister yangu.
Kabisa.
Kabisa. Sasa how sure are you atasema hizo vitu? Kwa sababu last time alikataa akisema huja, si alikuwa anasema ni mom.
Mm.
Eh?
Hata usinikumbusha haki. Siko sure kama atasema, but nitampress tu kabisa nione kama atasema. Akikataa, nikiona anything else yenye naweza fanya, any opportunity yenye naweza tumia, nione kama itawezekana. But ikishindikana, I'll still continue to use most, sema kama strict measures. Sasa sitakubali anichezee anymore. I'm also going to stand for myself.
Okay.
Hata kama I'm sure it is going to be hard.
Kama kuna threats, kama kuna kitu kama threats maybe. Why don't you involve nini cops?
Sioni kama tumefika hapo. After today's meeting nitajua kama tumefika hapo ama kama hatujafika hapo.
Ukiongea na house helps, anafikanga huko kwa nyumba kila siku?
Late. Late late.
Anafikanga late.
Ni late late na anaamka akienda.
Drunk ama akiwa sawa?
Sometimes drunk, other times she don't know. Hawezi jua kabisa. But
But aongeleshi watoto vibaya?
haongeleshi watoto vibaya. Juu hata maybe saa zingine anafika kama wamelala.
Na food nini vitu stuff kama hizo nani anashughulika?
Mimi najua nyumba nitaacha kila kitu ikiwa sawa. But for one or two things zenye wana need kuchukua hata kwa supermarket ama kwa shop, ndio huyo.
Oh, ndio huyo. Acha nimchukue.
Sawa.
Natuma tu M-Pesa.
Okay.
Yes. Natumia house but like 90% of what they need wako nayo kwa nyumba.
Wow.
Mm.
Hey, hiyo ni mzuri. Lakini na hope kila kitu kitakuwa salama.
Mm. Mm.
Ndio huyo kweli.
Mm.
Chunga usimulike hivyo, tulia tu tuone. Anaweza ona nini kamera aanze kuleta maneno.
Ah, shemeji. Ah, unajua umenitoa mbali sana. Ile simu umenipigia, nimetoka mbali. Ha?
Ndugu yangu. Ndio.
Ni wewe tena?
Karibu.
Shemeji. Unajua huyu mtu?
Ni mimi nimemuita Keti.
Huyu hana
Umekuja tena na umekuja na vituko zako.
karibu.
Kwani kuna ubaya ndugu yangu? Sikuja tu tuongee.
Shemeji, ningejua haya ndio umeniitia, singekuja hapa. Shemeji, yani unaniita kutoka huko unaniitia huyu na huyu.
Mimi ndo unaita huyu.
Lakini sisi tuko.
Hatufai kusuluhisha mambo ya familia yetu.
Shemeji.
Yaani mimi unaniita huyu kama mimi mtu mwenye hana maana.
Shemeji.
Naomba tutulie, naomba tutulie. Tumekuja hapa tuongee vizuri kuhusu hii maneno iishe, lakini mkianza vita haitawezekana.
Lakini wewe unaona kama hii kuna maisha maneno itaisha kama anakuja nasema ati unaniitia huyu na huyu. Hata kama utasema huyu na mimi uniweke kwa hiyo category kama mtu mwenye sina maana kwa maisha yako.
Shemeji, ningejua singekuja hapa. Hey. Shemeji, unajua huyu mtu vizuri, ile cost amenifanyia kwa maisha yangu.
Ndugu yangu.
Wewe ndio unaitwa sijui ni nini? Hata siwezi. Director J. Director J, wewe unajua familia yangu mahali imehangaika. Unajua mahali imefika.
Ndio nakwambia.
No, hakuna kitu unaniambia.
Okay, sawa sawa. Pole. Pumzika tu tuongee. Wacha tu tuongee. Hapa at least ni kwa shemeji yako. So mpatie heshima hata kama unipe heshima mimi. Sawa. Ah, ndio huyu at least. Bro, Hakuna haja unikasirikie. Mi kunikasirikia itasaidia mahali? You are here to face your wife. Tafadhali, sio solve your matters na ndo umeenda home vizuri.
Unaona kama hata ako ready kusolve. Kwa sababu tangu akuja hapa ameongelesha everybody else, lakini mimi ananiita huyu. Ati ameitwa hapa na sister yangu sababu ya huyu na huyu. Yaani mimi tumewekwa the same category. Ni kama hata mimi sina maana ama hata haoni haja ya kuja tuongee hii maneno. Hata ni kama haoni kama amenikosea. Mimi hizo siku zote nimekuwa away from my children, away from my family, away from my businesses. Na najua hizo vitu zote they mean a lot to me. Lakini kukuja hapa tu kitu ya kwanza anauliza kama ameitiwa huyu na huyu. Yaani mimi ananiita huyu.
Nikuulize, ulishinda mahali pa kwenda? Uko na wazazi? Uko na wazazi wako? You have your parents, eh? I'm asking you. Si uko na wazazi wako?
Hiyo ni swali aina gani unaniuliza?
Sasa wewe ulikuja kwa sister yako badala ya kwenda kwenu. Ningekuja kwenu nikuokote huku. Sasa wewe hapa ndio unaniita tena unaniitia tena vitu vingine, I don't know, takataka fulani.
Kwa sister yangu.
Okay, mimi niko na haraka. Mimi niko na haraka. Shemeji, ni heshima yako ndio imenileta hapa. Na vile nimekuja, nimetoka mbali sana. Sitaki, nimeacha biashara zangu zikiharibika huku. Sasa unaniitia watu ambao hawajui maana ya ndoa. Kitu kidogo tu imefanya ndoa yangu imesarambika. So naomba kuondoka.
Kwa sister yangu ni kama kwangu. Huyu sister yangu tumekuwa na yeye through thick and thin na unamjua vizuri. Anatusupport, tunamsupport. Ni nini nitoke hapa niende mpaka ushago kwa parents wakati naweza kuja kwa sister yangu? Kwa hivyo wewe inamaanisha unataka directly hii maneno ifike kwa wazazi. Is that what you want?
Shemeji, mungeniita nyumbani, nyumbani ningekuja, sio huku. Sasa hatuwezi ongea kitu hapa. Naomba kuondoka.
Hapana.
Shemeji, mimi naomba.
Kwanza keti kidogo.
Naomba kuondoka.
Hebu ongelesha keti kidogo, hata kama dakika kidogo.
Ketini. Keti juu mimi umekuja kuniongelesha na hakuna kitu umeniambia kutoka ufike hapa.
Shemeji tu nimekupatia dakika moja, tafadhali.
Hakuna kitu umeniambia kuhusu hii kesi. Mimi nasikia kuna mwanamke mwingine, niambie ni nini nasikia?
Ah, usite wapi? Shemeji. Wewe unanijua vizuri sana.
Mi najua sister yangu hawezi
Wapi?
Anakujua kukuliko.
nidanganya.
Mimi sinakujua, hata mimi nilikuwa nakujua vizuri. Si mimi ninakujua vizuri?
Shemeji, ni kwa sababu ya heshima zako na hujanikosea.
Mhm.
Muongeleshe tu anielewe.
Yule tumekosana na yeye ni your sister, Mama Brian.
Mm. Eh.
Huyo Mama Brian ametoroka tu nyumbani, mara wananipigia simu mahali niko, oh, sijui nini, sijui nini. Fanya hivi.
Mwelezee hiyo siku, mwelezee hiyo siku venye
Sasa
Ametoka
kulienda.
simu ni kitu kine ndogo. Sasa kuna tofauti ya mom, my mom na mom. Sasa nijaribu kuwaeleza hiyo kitu kidogo, kitu kidogo hawezi elewa kitu kidogo. Yaani mom, kwani hamkusoma?
Lakini
Mom ni my mom, my mother.
niulize
kwa hivyo umeblock, umekubali, umeblock mama yako. Tumpigie saa hii, tumpigie tujue umemblock.
na niulize swali ingine. Huyu mtoto na mtoto
Na huyu mtoto, mama ako na mtoto wewe.
mko na mtoto na mama ako na mtoto. Huyu mtoto ni mgani nasikia?
Hebu elezea tu sister yangu ukweli kwa sababu hata tukienda kwa family, wazazi tukiwaelezea, lazima sister yangu akuwe anajua the other side of the story now that unasema tuende kesi kwa wazazi ukuje huko.
Shemeji,
Na mimi nimekuita hapa juu ni vizuri ukuje tusikie story yake na pia yako tujue ukweli uko wapi, lakini ukikuja na hasira hatutajua kitu.
shemeji sikia.
Mm.
Mtu akatai wito akiitwa.
Eh.
Nimekuja kwa sababu yako. Na sikuwa najua kama these are the things, hizi vitu, yaani ndio unaniitia. Fanya hivi. Kwanza wewe usiniangalie hivyo.
Sasa huyu anaenda wapi?
Usiniangalie.
Mi naingilia wapi?
Let me go my ways. Mkitaka kuniongelesha, muniite nyumbani. Sio hapa.
Hapana, keti kwanza.
Sio hapa. Hapana. Naenda. I'm going. Na nisikuonyeshe. Usicheze na mama.
So unataka
Mama Brian, Mama Brian nisikize vizuri. Mama Brian nataka unisikize vizuri. Usiwahi gusa mkia wa mamba. Mama Brian najua nakusakuletea aibu hapa ndani. So sitaki kuleta aibu hapa.
Wacha ikuwe vile inakuwa, but nimefunga mlango hutoki mpaka nijue huyo mam ni nani, kwa sababu hakuna mam ya mam kweli.
Sitaki drama hapa.
Unajua, kwanza keti kwanza, hata nikuelezee. Unataka kunibeba tu ujinga na unataka tu nikubali hivyo.
Mimi shemeji, mimi naondoka.
alafu mmekuja hapa niongee, amtaki niongee.
Mimi wacha mimi niende.
Please keti, keti huyu akuelezee.
Shemeji wacha tu niende. Shemeji wacha tu niende tafadhali.
So hii maneno nataka uifikie wazazi kama si ya ukweli.
Usinikoroge akili, usinikoroge akili shemeji. Hiyo mambo nimekuwa ni Mungu.
Hapana,
Mkitaka kuniongelesha, niite wapi? Nyumbani. Na wewe, are you part of this family? Shemeji, kwani huyu mtu mnajuana na yeye?
ile siku ya kwanza hii maneno yote ikianza,
No, hawezi siongelezi.
Sikia.
I can slap you here. Sikuogopi Mama Brian, unanijua vizuri sana.
Mambo ya kuslapiana nayo hakuna.
unichapi huko kwa barabara tena unipate kwa sistangu kuja kunichapia hapa.
Sikia vizuri, sikia vizuri.
So unataka hii maneno ifikie wazazi?
Huyu is he part of your family? That's the question.
Unataka hii maneno ifikie wazazi? Juu mimi
Twende nyumbani, sio hapa. Mimi napenda kuondoka. Kuna jambo lingine? Shemeji, tafadhali mimi.
kuna jambo ingine, kuna jambo ingine.
Wewe hutaki kutuambia ukweli kuhusu huyu mtoto, huyu mama, na unataka maneno ifike nyumbani. Kwa nini? Na tuko hapa tunaweza suluhisha.
Kwa wazazi ndo utaenda kuambia nini yenye mimi kama bibi yako na natafuta hata namna ukuja hapa tukueleze, ndo utaenda kuambia nini?
Shemeji sijui ni kwa shemeji.
Wazazi wangu utaenda kuambia nini?
Utanyamaza ama hutaki kunyamaza? Naweza kukanyaga.
Ah, wewe wacha, wewe,
Naweza kukanyaga. Naweza kukanyaga vibaya sana.
wacha.
Sio ati nakuogopa, sio nakukanyaga.
Wacha wewe, bro, wacha, wacha.
Nakukanyaga.
Utaharibu vitu huku bwana. Bro, acha.
Unaendelea kuniongelesha? Ni kama umenisahau.
Unaona vile nilikuwa nakwambia?
Tafadhali.
Hata
Bro, sitaki mambo yako hapo, unasikia?
Ah, sasa mimi nimefanya mimi nimefanya nini?
Wewe nitakugonga na nitakugonga tena na nitakugonga na nitakugonga.
Sasa mimi nimefanya ndio.
Fanya hivi, shemeji.
Shemeji, sasa heshima imeisha sasa.
Sitaki sasa hapa mambo yameisha.
Ah,
Heshima imeisha kabisa.
Yameisha na this rubbish. Wacha tu niende, naomba kuondoka. Kuna lingine?
Kuna hujasema kitu.
Kuna lingine? Shemeji, kuna lingine?
Umekuja na hasira, hujasema kitu yoyote kuhusu ukweli yako.
Shemeji, kuna lingine? Naomba kuondoka sasa hivi. Naomba kuondoka sasa hivi.
Na kwa nini uko na hasira hivyo?
Kuna lingine? Hapana, kuna lingine. Naomba kuondoka.
Kunalo. Kunalo
Vipi tena mwanamke wewe?
Kwanza sikiza bibi yako venye anasema.
Mimi nataka kujua huyo mtu umesave hapo na nataka hiyo namba. Mimi nikimwongelesha na aseme ni sawa, aseme kweli kama kuna kitu inaendelea juu yenu ama ni misa, aniclarifyie.
Hapo sasa ndio umegusa sasa mkia wa mamba.
Sitakuuliza kitu ingine.
Umemgusa mamba wewe mwenyewe. Unataka namba? Unataka namba gani? Nakwambia uniondokee.
sawa, tulia. Acha, acha, sawa, sawa, sawa.
Uniondokee, uniondokee. Na afanye hiyo, oh, siku anajua.
Sawa.
Ndio hiyo kamera sitaki kuiona hapa. Hiyo kamera itoke hapa bwana.
Sawa, sawa.
Mimi sitaki kuona hiyo kamera hapa.
Ni sawa.
We, kamera sitaki kuona. Na sikuwa najua Mama Brand umeniua nikiona.
Ndio bro, bro.
Mama Brand umeniua nikiona kwa macho yangu mawili. Mimi ni mwanabiashara mkubwa sana. Sasa hii kamera mtani expose. Sitaki kuona hiyo kamera.
Sasa ay,
What?
Sitaki kuona hiyo kamera.
bro, acha ujinga, acha ujinga bwana.
Nimekwambia chinga, sitaki kuona hiyo kamera.
Atakuja vitu za wenyewe.
Nini mbaya bwana?
Shemeji, mimi naomba kuondoka.
Kwani unafikiria sisi hatujui vita?
Shemeji.
Shemeji, wacha niende tu. Hiyo kamera sitaki
Ona bro,
Shemeji,
kuiona.
hebu kaa chini.
Wewe wacha kuniongelesha.
Acha ujinga. Si utulie.
shemeji.
Sitaki kuona hiyo kamera, nimewaambia unaniua.
Wacha nikuulize, wacha tu niulize kitu moja.
Namba ya simu unaniomba ni nani? Na wewe unaniomba namba kama nani?
Shemeji.
Namba gani unaniomba?
Mimi kama mtu tumeoana.
Mama Brand, wewe nitakung'oa ngozi. Nikuache ukiwa umeisha. Ndio unijui vizuri sana.
Shemeji. Shemeji, na nimekuwa nikikuja kwako mimi sijaijua wewe ni mtu wa kisirani hivyo. Nimekuja nimekuita hata unisikize, heshima hauna, unisikize.
Ati unataka namba? Hey. Unataka namba wewe kama nani?
Usikize basi, usikize shemeji yako.
Unisikize tena
Wewe wacha.
Tusikize huyu.
Acha, si utulie bwana.
na kama ni ukweli
Tusikize.
Naweza rudisha hata huku.
Hapana, usichape wewe.
usijaribu, huku nako usijaribu, usijaribu.
Namba unayoomba usijaribu kuniongelesha kitu kama hiyo. Naomba kuondoka sasa hivi.
Na kama
Jambo lingine, namba gani upati? Hata ni namba unataka upati. Sasa fanya hivi, shemeji, kaa hapa. Sasa wewe oleka kwa sista yako, muishi na huyu, muishi na yeye. Muishi na yeye.
Sasa mimi naniuliza nini?
Namba sikupati. Tumesikizana? Naomba kuondoka.
So umtaki tena.
Shemeji, hapana, mimi wacha niende, wacha niende. Wacha niende. Achana na mimi, achana na mimi bwana. Achana na mimi, achana na mimi. Wacha
Hebu tulia.
Shemeji tulia.
niende, wacha niende, wacha niende, wacha niende.
Tulia.
Wacha niende. Simu yangu, simu yangu.
Tusikize.
Hey, wacha niende, wacha niende, wacha niende. Wacha niende, wacha niende.
Tafadhali, hebu tulia.
Wacha niende, wacha niende, wacha niende.
Tulia tafadhali.
Bwana, wacha kuniende.
Tulia.
Nitakutoa meno.
Ah, tulia.
Nitakutoa meno, nitakutoa meno.
Si tulie tu ongee na nani.
Ah, hiyo simu hautauna password.
Tafadhali.
Achana nayo, hiyo simu hata una password.
Tafadhali.
Utaitoa aje?
Si usikize.
Eh? Nirudishie tu simu tu.
Tafadhali, hebu tulia.
Nipatie hiyo simu. Wewe nakwambia ondoa hiyo kamera hapo. Ondoa hiyo kamera hapo.
Ona.
My friend, ondoa hiyo kamera hapo.
Hebu.
Nipatie simu yako. Nimeitwa niuawe. Haki Mungu wangu, nimeitwa niuawe hapa. Nimeitwa niuawe.
Ona bro, hebu tulia.
Nimeitwa niuawe.
Tulia, ona.
We, achana na mimi wewe. We, niachilie, niachilie bwana, niachilie.
Ona, hebu tulia. Tulia kwanza, tulia.
Wewe unajua mimi kweli vizuri, unanijua vizuri sana.
Okay, tulia basi. Tulia.
Achana na mimi.
Sawa.
Mama Brian wewe nitakung'oa na
Usimwachilie kwanza, ngoja ngoja.
Ona.
nitakung'oa. Mama Brian wewe nitakung'oa. Niachilie bwana.
Yaani, ona bro.
Niachilie bwana.
Ona, sikia kwanza.
Niachilie wewe, niachilie.
Tusikize, tusikize.
Mama Brian, nipatie simu yangu.
Nimejitumia namba.
Leta hiyo simu, hiyo simu iko wapi? Haki wameniua.
Bro.
Oh, yaani shemeji umeniita mkuje kuniua. Oh, ndio. Umekuja kuniua. Mama Brian, umekuja kuniitia majambazi.
Bro. Ona, tulia.
Mtoe na huko juu mfiche.
Mama Brian, Mama Brian, umeniitia majambazi.
Mfungulie,
Tulia tafadhali.
Haki nimeuawa.
mfungulie.
Nimeuawa Mama Brian.
Tulia, tulia. Ona bro.
Umeniua. Umeniua.
Tusikize kwanza.
Umeniua. Niondole hiyo kamera hapa. Niondole hiyo kamera hapa.
Sawa, sawa.
Eh?
Sawa, acha ujinga.
Niondole hiyo kamera. Niondole hiyo kamera hapa.
Sawa. Hai. Sasa vita ni ya nini?
Funguo zangu za gari. Funguo zangu za gari.
Wewe mpelekee. Uzuri nimejitumia namba, hata simu yake imevunjika.
Funguo zangu za gari, funguo zangu za gari.
Umechukua namba?
Nimechukua namba, nimejitumia.
Funguo zangu za gari. Nipatie funguo zangu. Nitawaua nyinyi.
Angalieni kama ameenda kabisa.
Ai.
Kai. Simu yake imeanguka mpaka imevunjika kioo.
Ai ne. Simu.
Ya hiyo yake. But si sana. Unaona vile nilikuwa nakwambia? Hakuna kitu unaweza achieve na huyo mtu in terms of kukuelezea.
Umechukua namba?
Namba nayo nimechukua, nimejitumia.
Hiyo ni mzuri.
Unajua nilikuwa ni hiyo siku niliona vile inaishia.
Okay.
Na hata bado hajabadilisha jina.
Ni ile ile.
Iko tu hapo mom, lakini message hakuna.
Zile message amefuta.
Najua namba ya my mom na hiyo ingine zote. So I can differentiate ile yenye imeandikwa tu bado mom na ni namba different na hizo mbili ya mamake na mamangu.
Oi.
Bado iko hapo but messages amesha delete kabisa sasa. Sasa vile nitafanya?
Ukiangalia hivyo kama wewe.
Si unaona vile nilikuwa nakwambia? Unaona? Wewe umeimuona akiwa hivyo?
Sijai muona akiwa hivyo.
Uje umeimuona hapo? Kumbe mtu anaweza jifanya na ni mtu mwingine tofauti kabisa. Anashinda hapa akisema biashara, biashara, biashara. Biashara zenyewe ni mimi nilimuonyesha. Akikuja hapa alinipata nikifanya biashara zangu, though hazikuwa zimegrow sana. Lakini akakuja na nikamuonyesha biashara. Sasa ako hapa akijigamba ati mwanabiashara mkubwa, mwanabiashara mkubwa. Mimi ndio sio mwanabiashara mkubwa, nimeacha nyumba yangu na huku. Na nimemwacha hapa just because respect. Kumbe anakuja hapa anataka kunichapa, anataka kuchapa sistangu, anakuchapa. Nataki kusema ukweli, anajigamba ati anaonekana kwa kamera ati ni mwanabiashara mkubwa. Mwanabiashara mkubwa mgani? Hizo vitu zote, hizo mashimo zote za biashara, mimi ndio nimemfungulia. Roho safi nikitaka tu tujenge familia yetu. Kumbe mtu ako na mambo ingine yenye hata bado sijajua ni mambo gani, but I will get to the bottom of this J.
Hata vile anajiweka hiyo nini? Hiyo ni kama tu anataka kufanya hiyo nini inyamazike.
Anataka ni forget, anataka ni forget.
Si unaona anajiweka, hata ukimuona ana act weird.
Nimeshamsoma.
According to venye mimi nimeona, yani ni kama akisema kitu, ukisema kitu anafanya ni kama hata ametoka na wazimu, ni kama
Exactly. That I told you. Anataka if I can wipe it out that side of the encounter na to move on. He'll be very happy.
Mi kwangu ana act guilty.
Oh, unaona?
Juu ingekuwa si ukweli, kwa nini aruke huku kwote hivyo?
Mbona achape watu? Hata wameniumiza hapa kwa mguu wake.
Kama ni mamu wa ukweli, kwa nini aruke huku kwote hivyo?
Pole pole. Hiyo ni teke amekuwekelea kwa mguu.
Ni teke hapa nimefanya nini? Ameniekelea teke hapa hata nasikia panawasha vibaya, unaona?
Hey, hadi mimi amenipiga hapa.
Amenikaribu anitoe ngozi.
Pole. Mpaka anakanyaga kwa meza.
Imagine.
Hai, which kind of nini is that?
Mi sijui ni kisirani gani na nilipatana nayo tukaokotana kutoka wapi.
Na ukiongea na house help, hajakwambia kuna mwanamke mwingine ameletwa huko, labda anaweza kuwa amemleta huko.
Hajaleta, na hata hapo akileta ndio atajua. Also kitu ingine nataka hii kitu iende nijue what the bottom of this. I don't know what to do. Unajua most of my documents iko kwa nyumba kwa safe.
Na akona funguo hiyo safe.
Yeah, kuna funguo ya safe. Though sahii sijui kama ameanza kufikiria juu sijaanza kuteja mambo ya vile nilimsaidia hata hizo biashara zenye anajigamba nazo. He found me doing the businesses, I involved him, he started growing mine and also starting akaanza kuanzisha zake small small akisonga.
Yeah.
Unaona mimi nimetoroka nimeacha kwangu.
Okay.
Unajua when I told you when we started, akinipata alipata nikifanya hizo biashara nikamuintroduce.
Yeah.
Akanisaidia, akakuwa hata analearn vizuri, akalearn biashara zangu, akaanzisha zake on the side. But mi zangu zikakuwa zinasonga. And then hiyo piece of land alinipata kama nimeinunua. Na wakati tulikaa pamoja na tukapata pesa ya kujenga through our businesses, ilibidi niende kwanza nifanye transfer ikuwe ownership ya land ni yetu sisi wote. So title deed iko na jina yangu na yake, plus any other businesses na any other property tuko nayo. Tukaamua sasa kila kitu tutakuwa tunaweka 50-50 50-50 50-50, tunawekanga tu pamoja. So anything that I own pia ako na share in it, na hizo vitu zote ziko kwa safe kwa nyumba in our bedroom, na ako na nini, ako na hiyo code ya kufungua safe, anaijua, tuna share.
Sasa
So mi saizi
unafaa kile kitu tunaweza kwa advice ni ufikirie venye hizo vitu unaweza,
nianze kufikiria vile nitaenda huko na vile nitasecure hizo vitu.
hata kama unaweza change hiyo key ama uzichukue tu.
Itabidi sababu wewe vile unaona akifanya unaona kama ni mtu reasonable. Si wewe unaona kama ni mtu reasonable wake.
Mi hata sijai muona hapo, nimeshangaa sana. Na si, sasa amekuwa mtu amechange, sasa sijui tena.
Mi unajua nilikuwa nadhani anakuja hapa hata anibembeleze.
Eh.
Hadi me I thought so. Of which mi niliona ndio hiyo hapo kiti.
Miwani yangu hata imeenda wapi?
Sorry.
Sawa. Itabidi sasa itabidi nianze kufikiria vingine juu vile unaona aki-act hapa.
Pole. Yeah.
Hiyo si mtu normal na sidhani kama atakuwa reasonable enough to handle this matter, but first I'll start by calling hiyo number.
Yeah. That lady. So you can even call her right now.
That lady, we have a talk. Yeah, we can. We have a talk na after tume have a talk na yeye, I'll have to start securing myself because hapa ninaona sio, I'm not getting a good vibe from all this.
Ndio. Okay. Wacha kwanza nimalize hii video, alafu tuone kama tutamake hiyo call tu nini. Guys, I'll know whether I'll record the other that call, the call that we're going to make, kama itakuwa hivyo, but I'll update you guys. Thank you for everything. We appreciate. Na pia pole kwa kukuletea madrama kwako.
Amekupiga?
Ah, hapana.
Hajanifikia.
Hajakufikia na anakurespect.
Haya, na kurespect. Inaonekana mnapeana heshima.
Mm.
Lakini sijui ni nini mimi tunaulizana. Nafikiri ni juu ya kamera, naona atakuwa exposed. But mi nimezoea hiyo. This is my job. So thank you guys for your love and support. We do appreciate. It's one Kenya, one love.